La Yesu Kristo aliyo hai. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo, Mungu unayetujali, unayetupa kipaumbele katika maisha yetu. Baba, tunasema asante kwa kutupa kibali tena kuwepo mahali hapa, ushirika wa Safina. Asante kwa ajili ya viongozi uliowaleta mahali hapa. Asante kwa ajili ya wageni uliowaleta mahali hapa. Asante kwa ajili ya washirika wa hapa Safina. Asante pia kwa kutupa na sisi pia kibali kuwepo katika hii madhabahu. Lihimidiwe jina lako takatifu. Ninajikabidhi mikononi mwako Bwana, ukanitumie kama chombo kwa ajili ya kuzungumza na watu wako, kama ulivyoniamuru kwamba niwasilishe neno lako katika utimilifu wake. Lihimidiwe jina lako takatifu, Mungu wangu. Katika jina Yesu Kristo hai nimeomba, amen.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie karibu, na kama hajatabasamu jua na lake jana, hakikisha ametabasamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa jina, kwa wale ambao hawanifahamu, naitwa Mtumishi Geoffrey Yamungu. Nilizaliwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Ndio maana naitwa Yamungu. Amen. Haleluya. Leo tutajifunza somo linaloenda kwa kichwa kinachosema Biblia inasemaje kuhusiana na majaribu. Biblia inasemaje kuhusiana na majaribu? Na tutaangalia mambo saba. Baada ya hapo itakuwa somo langu limeisha. Biblia inasemaje kuhusiana na majaribu? Baada ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, unafanyika kuwa Mkristo, na safari ya Ukristo sio safari nyepesi kama tunavyofikiri. Ni safari ambayo tunapita kwenye milima na mabonde. Ni safari ambayo unatakiwa kujiandaa kwa lolote linaloweza kujitokeza mbele yako. Na Mungu hutuandaa kabla ya matukio. Haleluya.
Amen.
Mungu hutuandaa kabla ya matukio yaliyoko mbele. Na moja ya kitu ambacho Mungu anataka sana na anapenda sana sisi kama Wakristo tujifunze ni kuhusiana na namna ya kupambana na majaribu yanapojitokeza mbele yetu. Haleluya.
Amen.
Unajikuta kama hujawa tayari kupambana na majaribu, majaribu yanapokuja mbele yako unakosa mlango wa kutokea. Lakini kama umejiandaa kwa lolote litakalojitokeza mbele yako, unakuwa na mlango wa kutokea. Biblia inasemaje kuhusu majaribu? Biblia inasema majaribu yanabudi kuja, lakini yatupasa tuyashinde. Haleluya.
Amen.
Majaribu yanabudi kuja, lakini yatupasa tufanyeje?
kuja, Tuyashinde.
Tuyashinde. Haleluya. Andiko nanga Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Mstari wa 2 mpaka wa 4, Biblia inasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Haleluya. Haleluya. Majaribu ni nini? Majaribu ni mapito ambayo mtu hupitia. Majaribu ni mapito ambayo mtu hupitia. Majaribu ni mapito ambayo mtu hupitia. Yohana sura 17, Yesu akiwa faraga anaomba, alitamani sana Mungu aondoe kikombe mbele yake. Lakini kwa kuangalia kazi iliyoko mbele yake akasema, Baba, siombi hiki kikombe ukitoe, Haleluya. Lakini ninaomba kwamba kusudi lako lifanyeje? Litimie. Haleluya. Mungu huruhusu majaribu yaje mbele yako kwa makusudi maalum. Haleluya. Jambo la kwanza, Biblia inasemaje kuhusiana na majaribu? Majaribu yanapokuja, kazi yake kubwa ni kuimarisha misuli yetu ya nini? Ya imani. Mkristo ambaye amepita kwenye majaribu mbalimbali ni kama tofali lililopitwa kwenye moto. Kwa wale tunaotoka vijijini tunafahamu tunapofyatua matofali kule kijijini, yale matofali baada ya kutengeneza tanuri yanatakiwa yapitishwe kwenye moto. Lakini tofali ambayo halijapita kwenye moto huwezi ukalinganisha na tofali ambalo limepita kwenye moto. Utofauti wake utauona wakati wa mvua. Haleluya. Utofauti wake utauona wakati wa nini? Mvua inapokuja ndiyo inayoonyesha tofali hii ni imara, tofali hii siyo imara. Na changamoto zinapokuja ndizo zinazoonyesha Mkristo huyu ni imara, Mkristo huyu sio imara. Haleluya. So majaribu yanapokuja, studio rekebisheni mic. Haleluya. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Majaribu yanapokuja, yanakuja kuimarisha misuli ya imani. Mwanaume anayebeba vyuma na mwanaume ambaye habebi vyuma ni vitu viwili tofauti. Anayebeba chuma akikunja tu mkono hivi, ngoma inakuja hapo. Utofauti ni hapo, na utofauti upo kwenye misuli. Haleluya! Najua huyu anabeba vyuma, na mwanaume katika ulimwengu wa roho ambaye ana misuli ya imani, utofauti unaonekana wakati wa majaribu na wakati wa changamoto. Ndipo unapojua huyu ni Mkristo thabiti, ni Mkristo imara, kwa sababu misuli yake ya imani imeimarika kupitia majaribu. Jambo la pili, Biblia inasemaje kuhusiana na majaribu? Biblia inasema mtu anayepita kwenye majaribu anakuwa na uwezo wa kuwafariji wengine. Majaribu yanakusaidia uwe na uwezo wa kuwasaidia wengine. Haleluya! Biblia inasema mtu ambaye ameshapita kwenye majaribu ana uwezo mkubwa sana wa kuwaimarisha wengine wanaopita kwenye majaribu mbalimbali. Yesu akamwambia Petro, nilimuona shetani akitaka akupepete kama ngano, lakini nimekuombea imani yako usitindikiwe imani. Alafu kumbuka jambo moja, imani yako itakapoimarika, waimarishe ndugu zako. Hiyo ilikuwa ni amri Yesu anamwambia Petro, ukiimarika kiimani, misuli yako ya imani ikiimarika, kuwa na uwezo wa kuwaimarisha na wengine. Mtu anayepita kwenye majaribu ana uwezo mkubwa sana wa kuwaimarisha wengine, wa kuwatia moyo wengine, wa kuwafariji wengine. Ndio maana Mungu anataka uwe mwepesi majaribu yanapojitokeza mbele yako, kupita kwenye hayo majaribu, kwa sababu kushinda kwa hayo majaribu kunakupa uwezo wa kuwabeba wengine mgongoni. Wazungu wanasema you need a shoulder to lean on. Katika maisha, naposema shoulder to lean on, mtumishi simama. Kuna wakati katika maisha unahitaji bega la mtu mmoja tu uweke kichwa chako hapo. Hili bega liweze, wazungu wanasema you need a shoulder to lean on, maana unahitaji bega ili uweke kichwa chako hapo. Unamhitaji mtu katika maisha ili unapopita kwenye mazingira magumu awe mwepesi wa kukushika mkono.
Na Mungu hawezi kukuruhusu wewe uwafariji wengine, uwatie moyo wengine kama wewe hujapita kwenye majaribu. Mpaka upite kwenye moto kwanza, uimarike kwenye changamoto, uimarike kwenye majaribu, ndipo Mungu anakupa kibali mbinguni. Nenda kaimarishe ndugu zako, nenda kaimarishe majirani zako, nenda kaimarishe waumini wenzako, kwa sababu anajua Mungu wewe umeshapita kwenye hayo majaribu.
Amina.
Haleluya. Wangapi wananielewa vizuri? Tuko pamoja?
Amen.
Wangapi wananichukia? Wangapi wananipenda? Very good. Very good. Kumbukumbu ya Torati sura ya 2 mstari wa 3. Kumbukumbu ya Torati sura ya 2 mstari wa 3. Haleluya. Kumbukumbu ya Torati sura ya 2 mstari wa 3. Ukifika unaweza ukasoma, tuokoe muda. Tunakimbizana na muda. Kumbukumbu ya Torati sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: Bwana na akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Wanazunguka kwenye mlima ule ule, wanazunguka kwenye mlima ule ule kila mwaka Januari mpaka Disemba, hawatoki hatua moja kwenda hatua nyingine. Mtu ambaye amepita kwenye majaribu ana uwezo wa kuwafariji na kuwatia moyo wengine. Alipojitokeza akakuta hawa ndugu wanazunguka mlima huo Januari mpaka Disemba, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mlima huo hawatoki kwenye huo mlima, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Akasema wana tatizo gani? Akasema sasa yatosha, acheni kuzunguka huu mlima, nendeni kaskazini. Mtu mwenye uwezo wa kupita kwenye majaribu mengi ana uwezo wa kuwafariji wengine. Haleluya.
Amen.
Mwanamke, mama ambaye amepita kwenye majaribu ana uwezo wa kumfariji mume wake.
Amina.
Mwanaume katoka kazini kapigika kweli kweli, anapiga mgongoni, baba usijali, mambo yatakuwa vizuri.
Haleluya.
Haleluya. Usijali mme wangu, leo hujapata. Riziki sio mafungu saba, riziki ni mafungu mawili mme wangu. Kuna kupata au kukosa. Waliokuambia riziki mafungu saba wamekudanganya mme wangu. Riziki ni mafungu mawili, kupata au kukosa. Kama umekosa mme wangu, piga moyo konde.
Amen.
Sasa kama ulikuwa unafikiri kwenye ndoa unaingia na urembo na mikorogo yako, imekula kwako.
Amen.
Kwenye ndoa unatakiwa kuwa na misuli ya kumfariji mwenza wako, misuli ya kumtia moyo. Baba akatoka kazini kapambana na bosi, jasho linatoka. Baba usio na wasiwasi, piga moyo konde. I love you baby, I love you 47.
Hallelujah.
Jambo la tatu, Biblia inasemaje kuhusu majaribu? Majaribu yanatusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Majaribu na kutoka point B kwenda point C. Majaribu yanatusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Majaribu yasipokuwepo, utaendelea kubaki hapo hapo mpaka Yesu atakaporudi. Kwa mtu ambaye anaishi kwenye nyumba za kupanga, Mungu ataruhusu majaribu yaje kwenye hiyo nyumba za kupanga. Kwanza kupitia wapangaji wenzako, cha pili kupitia baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, ili kupitia hizo kero za kupanga uingiliwe na hasira ya kwenda kujenga nyumba ya kwako.
Amen.
Zile kero zisipokuja, kero za umeme, kero za maji, kero za kumwagiwa dawa madirishani, huwezi ukatoka hiyo hatua kwenda hatua nyingine.
Lazima majaribu yawepo ili yakutoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Unapoangalia ni unasema hakika Bwana ametenda. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi ya nguvu. Majaribu yanabudi kuja, lakini yatupasa tuyashinde. Haleluya! So jambo la tatu, majaribu yanakusanya. Ilitakiwa Yusufu ajaribiwe na mke wa bosi wake ili atoke kwenye nyumba ya bosi wake aende jela, na kule jela nako atoke jela aende ikulu akawe waziri mkuu. Majaribu yanakutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Pigia Bwana Yesu makofi. Unajaribiwa kwenye kazi hii ulioajiriwa, Mungu anasema hapana, hapa lazima ujaribiwe ili ukapate kazi yenye mshahara mkubwa. Hapa unatiwa na hasira hii kazi, basi mimi bosi, mimi hapana. Unashangaa Mungu anafungua mlango mwingine, unapata kazi nyingine yenye mshahara mkubwa kuliko ule wa awali. Ndivyo Mungu huongoza watu wake. Mungu huruhusu majaribu yake, lakini Biblia inasema majaribu yanabudi kuja, lakini yatupasa tuyashinde.
Amina.
Majaribu yanakutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Biblia, kuna msemo anasema kumpiga teke chura ni kumuongezea hatua. Jaribu linapokuja linakupiga teke ili uongeze hatua, utoke hatua moja kwenda hatua nyingine, utoke kupanga kachumba kamoja ukapange vyumba viwili, utoke vyumba viwili ukamiliki kiwanja cha kwako, ukamiliki nyumba ya kwako.
Amina.
Sasa kuna Wakristo wengine mpaka mbinguni wanashangaa. Kajaribu kadogo, Mkristo mbio. Jaribu linakuja, baada ya kukabili jaribu unakimbia. Unajua kitu kilichomnyang'anya kibali Sauli? Jaribu la Goliath lilipokuja, Sauli alijificha ndani. Aliyetakiwa kupambana na Goliath sio Daudi. Aliyetakiwa kupambana na Goliath ni Sauli. Sauli aliogopa jaribu. Daudi alipoliona jaribu liko mbele yake, akaliendea jaribu, akapambana naye, akajifungulia njia kutoka kuwa mfuga kondoo kwenda kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Na Biblia inasemaje? Mungu anasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta. Haleluya!
Amen.
Kama wewe ni Mkristo hujapita kwenye majaribu, sidhani kama utakuwa Kristo wako utakuwa na ladha.
Amina.
Chumvi isiyokuwa na ladha haina kazi. Sukari isiyokuwa na ladha haina kazi. Ukristo usiokuwa na ladha hauna kazi.
Amen.
Na ladha ya Mkristo ni kushinda majaribu.
Amina.
Jambo la nne. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la nne. Majaribu yanapokuja kwa mtu yanakuja kwa sura tofauti tofauti. Hicho ndio unatakiwa kujifunza kuhusiana na majaribu. Majaribu hayaji kwa sura zinazofanana. Majaribu yanayokuja kwangu hayawezi yakafanana na majaribu yanayokuja kwako. It's too different. Majaribu yanayokuja kwa mchungaji hayawezi majaribu yakafanana na yanayokuja kwa msharika. Majaribu yanapokuja yanazidiana viwango. Si umenielewa? Na majaribu yanapokuja, kwanza Mungu kabla hajaruhusu majaribu yake anachunguzaga ndani ya moyo wa mtu kuangalia level ya imani yake ikoje. Hakuna jaribu litakalokuja litakalozidi uwezo wa imani ulionayo. Na Mungu akijua hili una uwezo wa kulibeba, ataliruhusu lije.
Amina.
Ataliruhusu? Ataliruhusu?
Nije.
Mama Mwendenuka, simama. Huyu mama mimi kwangu namuita survivor. Unamjua survivor? Yaani survivor ni mtu ambaye amepambana, amekuwa mshindi. Survivor. Huyu mama. Sio mchezo.
Alipofanikiwa kupata mtoto wake wa kwanza zaidi ya miaka 10 sio 15 sijui, hakufanikiwa kupata kushika mimba tena. Alifanya kila aina ya juhudi, haikufanikiwa. Siku moja huyu mama achana naye, akaamua kuingia kwenye maombi na tukawa tunaomba. Bahati nzuri ngoma ikatiki, na ngoma ilipotiki, kama mangu wakati inatoa ushuhuda ya usichoke, na ngoma ilipotiki ile mimba akawa anataka kupitiliza miezi, akaniita, mtumishi, njoo nyumbani. Nilipofika akasema, mtoto ulioko huko tumboni, kwa nini unaendelea kukaa huko tumboni? Unapenda tu soda za mama. Unatakiwa utoke huko. Sasa nikamuuliza mama, unataka ujifungue saa ngapi? Ah, leo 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 hata saa 6. Unajua kilichotokea? Usiku saa 6 kamili. Ngoma ya akapata mtoto wake akamwita Blessings.
Amina.
Akapata mwingine tena, umemwita jina nani? Betha. Usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Majaribu yanapokuja yanakuja kwa sura tofauti. Kwa mwingine majaribu yatakuja kukosa uzao, ni jaribu lake, ni kikombe chake, lazima akinywe. Kwa mwingine jaribu lake litakuja changamoto ya afya, ni kikombe chake, lazima akinywe. Kwa mwingine jaribu litakuja changamoto ya uchumi, hilo ni jaribu lake. Kwa hiyo ninachozungumzia swala la nne, majaribu yanapokuja yanakuja kwa sura tofauti tofauti. Unachotakiwa kufanya ni kuliangalia jaribu lako limekuja kwa sura gani, na wewe unatakiwa kukaza sura yako iwe mboko kwa hilo jaribu. Biblia inasema Yesu akakaza sura yake, akaelekeza sura yake mji wa Yerusalemu. Kisha akawaambia wanafunzi wake, mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wanyang'anyi, watamuua, siku ya tatu atafufuka. Kwa nini alikaza uso kuelekea Yerusalemu? Kwa sababu kule Yerusalemu kulikuwa jaribu lake lilikuwa linamsubiri, jaribu la msalaba. Ilitakiwa lile jaribu, alijua limekuja kwa uso gani? Lilikuja kwa uso ya kifo, na akakaza sura yake mji wa Yerusalemu akielekea jaribu lake. So jambo la nne, jaribu linapokuja kwa mtu linakuja kwa sura tofauti. Jaribu lako limekuja kwa sura gani? Pambana nalo kwa hiyo sura. Kama limekuja kwa sura ya uchumi, pambana nayo kwenye uwanja wa uchumi. Kama limekuja kwa sura ya changamoto ya afya, pambana nayo kwenye uwanja wa changamoto ya afya, utashinda. Huyu mama jaribu yake lilikuja kwa changamoto ya kutokupata mtoto. Alishindana na lile jaribu kwenye uwanja wa kung'ang'ana ili apate mtoto, akashinda, akapata mtoto, na Mungu akampa tena mwingine. Hebu fikiria, angekaa tu kimya mpaka leo angebaki kuwa na mtoto mmoja yule yule. Msifanye mchezo. Haleluya. Nisamee mama. Mdomoni tunakula vitu vingi vya sukari, vya chumvi, vya pilipili. Unaweza ukakosea hata kuongea. Kama nimesema vibaya mnisamee sana. Nimalizie. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tano. Jaribu linapokuja linakuja na mlango wa kutokea. Unachotakiwa ni kuangalia tu mlango umekaa upande gani. Jaribu linapokuja linakuja na mlango wa kutokea. Kila nyumba lazima iwe na milango miwili, mlango wa mbele na mlango wa nyuma. Jaribu likija mlango wa mbele, tokea mlango wa nyuma. Jaribu likija mlango wa nyuma, tokea mlango wa mbele. Ndiyo sharti ya kushinda majaribu. So namba 5 ninasema kila jaribu linapokuja linakuja na mlango wa nini? Wa kutokea. Usiruhusu jaribu likugaragaze. Pambana, muombe Mungu.
Katika hili jaribu lililoko mbele yangu, ninakuomba unionyeshe mlango wa kutokea. Nitokee mlango gani? Na Mungu atakuonyesha mlango wa kutokea. Haleluya!
Amen.
Waraka wa Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na kuendelea. Nitakatisha kidogo, nakimbizana na muda. Waraka wa Korinto wa pili. Ukifika soma. Waraka wa Korinto wa pili sura ya 4. Haleluya. Sura ya 4 mstari wa kuanzia 7. Nitasoma hapo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhihika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Kristo, ili uzima wa Kristo nao udhihirishwe katika miili yetu. Huko utaendelea wewe mwenyewe. Anasema majaribu yatakuja kwa sura mbalimbali, lakini jambo la kuondoka nalo mahali hapa siku ya leo, majaribu yanapokuja, fahamu ndugu, yana mlango wa kutokea. Haleluya! Majaribu yanaweza akaja hata kazini. Hata mimi mwenyewe mwezi Disemba yalinikuta. Mfanyakazi kanikuta kazini, hana hata mwezi, kaanza kwenda kwa bosi. Huyu mtu hafai kwenye kazi, kitengo chake nipe mimi. Umeelewa? So ni muda si mrefu utavuna. Ulimwengu unaendeshwa kwa kanuni moja tu ya kupanda na kuvuna. Unaweza ukapanda kwa kupitia maneno yako, kwa kupitia matendo yako. Jipe muda tu, utavuna kila matendo uliyoyafanya. Ukipanda mabaya utavuna mabaya, ukipanda mema utavuna mema. We ni swala la muda tu. Kwa hiyo hapakupita mwezi, ilipofika tarehe 1 tu Januari mwaka huu kashafukuzwa kazi. Haleluya. So kila jaribu linapokuja linakuja na mlango wa nini? Wa kutokea. Hata kama ni jaribu la ugonjwa, hakuna ugonjwa ambao unakuja kwa ajili ya kukaa. Ugonjwa ni mgeni kaingia kwenye mwili wako, na mgeni yoyote akija nyumbani una mamlaka ya kumfukuza. Tuko pamoja? Bwana, muda wako wa kukaa hapa umefanyaje? Umetosha, ondoka. Haleluya. Jambo la sita, majaribu yanapokuja yanakuja kupima kiwango cha uwezo wako wa kufikiri. Kiwango cha uwezo wako wa kufikiri. Kama uwezo wako wa kufikiri ni mdogo, uwezo wako wa kushinda majaribu utakuwa ni mdogo. Kama uwezo wako wa kufikiri ni mkubwa, uwezo wako wa kushinda majaribu utakuwa ni mkubwa sana. Kuna mtu nimemkwaza? Eh? Biblia inasema misingi ikiporomoka mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo Biblia inapokuja inakuja kutikisa misingi yako, kutikisa misingi yako ya Ukristo, kutikisa misingi yako ya upendo juu ya Kristo, kutikisa misingi yako juu ya imani unayoiamini. Ukitikisika tu tayari umekwenda. Haleluya. So majaribu yanapokuja yanakuja kupima uwezo wako wa nini? Uwezo wa Sauli wa kufikiri ulipungua, ndio maana akashindwa kupambana na Goliath. Daudi alikuwa ni mdogo sana, lakini uwezo wake wa kufikiri kwa mapana na marefu ulikuwa ni mkubwa sana. Ndio maana akawa na uwezo wa kushindana na lile jaribu. Haleluya. Ndio maana unapoona majaribu yanakuja, mpe tu Mungu, nipe uwezo wa kufikiri. Mungu nizidishie imani, nipe nguvu niyashinde haya majaribu. Haleluya. Wangapi wananielewa? Namba 6, majaribu yanapokuja yanakuja kudhihirisha uwepo wa Mungu katika maisha yako. Majaribu yanapokuja yanakuja kufunua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Utajuaje kwamba Mungu yuko pamoja na wewe?
Ni pale unapoona Mungu anakushindia vita. Ni pale unapoona Mungu anakupigania. Mungu anageuza roho za maadui wanakuwa marafiki. Ni pale Mungu anafunga ukurasa uliopita anafungua ukurasa mwingine. Unajua kabisa mkono wa Mungu uko pamoja na mimi. Haleluya! Kwa hiyo majaribu yanapokuja yanakuja kufunua mkono wa Mungu juu ya mtu. Ili Mungu ajidhihirishe kwamba yuko pamoja na wewe. Anajifunuaga siku ya majaribu. Ili jaribu likiondoka unaamini kweli Mungu wangu anaweza. Daniel 11:31 a b, Biblia inasema hivi, lakini wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makubwa. Haleluya! Haleluya! So majaribu yanapokuja yanakuja kufunua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Niliitwa siku moja Muhimbili. Nilipofika hospitali ya Muhimbili kukawa mgonjwa ambaye alikuwa ni dereva wa basi kubwa tu, kampuni kubwa ya mabasi ya mikoani. Ile basi ilipata ajali maeneo ya Mlandizi. Wanatoka tu, kuna lori lilikuwa limetoka kwenye sheri, wao wanatoka huku Dar es Salaam wanaelekea zao mkoani, lile lori likaja likabamiza lile basi. Wote nyanga nyanga, aliyopona ni dereva peke yake. So dereva alikimbizwa Muhimbili. Alipofika Muhimbili amelala. Usiku ikifika kuanzia saa 6 saa 7 akawa anaweweseka, anapiga makelele sana. Kwa nikafika wakaniambia, mtumishi, kuna moja mbili. Nikasema haina shida, tokeni wote, niacheni mimi na mgonjwa. Kwa nikakaa na mgonjwa, kaanza kuzungumza naye, kisha nikafanya naye maombi. Nilipomaliza nikaondoka. Kesho nikapiga simu asubuhi, akasema amelala kama mtoto mchanga. Saizi ni mtumishi yule bwana yuko Mbeya anahubiri Injili. Majaribu yanapokuja yanakuja kufunua kupitia majaribu. Ili Mungu ajifunue kwa Musa, ilitakiwa Musa apitie kwenye majaribu. Kuacha fahari zote za Misri, kuacha vitu vyote vya thamani Misri na kukimbilia Midian. Kule Midian, katikati ya changamoto, Mungu alijifunua kwa sura ya kichaka kisichoteketea. Haleluya! Mungu akaseme na wewe kupitia majaribu unayopitia. Mungu akajifunue kwako kupitia jaribu lililoko mbele yako. Mkono wa Mungu ukaonekane katika ndoa yako. Mkono wa Mungu ukaonekane katika afya yako. Mkono wa Mungu ukaonekane katika familia yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwisho. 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 Haleluya. Majaribu yanapokuja yanatupa uwezo wa kuwa na tumaini juu ya Kristo. Majaribu yanapokuja yanatujengea tumaini ndani yetu juu ya Kristo, kwamba hakika hata hili litapita kama yale yalivyopita. Haleluya! Unamwambia Bwana, hata hili litapita kama yale yalivyopita. Ngoja nikufundishe kitu kimoja. Unapopita kwenye majaribu mbalimbali, jifunze kuingia chumbani kwako, funga mlango, chukua kalamu, chukua karatasi, anza kuhesabu mambo yote ambayo Mungu amekutendea tangu umezaliwa mpaka leo. Anza kumkumbusha Mungu, ni wewe Bwana uliyeniokoa kwenye lile bonde. Ni wewe Bwana uliniponya na ule ugonjwa wa kisukari. Ni wewe Bwana ulituliza presha yangu. Ni wewe Bwana nilipokuwa nikihangaika kutafuta mume, ulinipa mume. Ni wewe Bwana nilipokuwa nahangaika kutafuta mtoto, ulinipa mtoto. Oh Mungu wangu, nisaidie, niwezeshe. Mama mmoja kanisa moja alikuwa na mtoto mchanga. Akajitolea yule mama kufanya usafi kila Jumamosi kanisa, akiwa na katoto kake kachanga ka kiume mgongoni. Anaomba Mungu, mtoto huyu naomba msaidie afike chuo kikuu. Sina uwezo, nisaidie Mungu wangu. Kazi yangu kwako ni kupiga deki humu kanisani na kupiga deki vyoo vya kanisa. Alifanya kazi ile mama mpaka yule kijana akafika miaka 27 akahitimu chuo kikuu. Alivyohitimu tu chuo kikuu yule kijana akapata kazi. Alipopata tu kazi, mwezi wa kwanza wa pili kijana akafariki. Alipofariki yule mama hakutoa machozi. Akamwambia, ninaomba mnichukulie mwili wa huyu mtoto nipelekeni kanisani. Msiweke kwenye jeneza. Wakabeba. Alipofika yule mama akachukua yule kijana wake.
Akafunga kamba mgongoni, akasema nyinyi wote kaeni nje, niacheni. Akaanza kuchukua dekio huku analia, machozi yanashuka. Mungu, kumbuka kazi ya mikono yangu, kumbuka kazi ya mikono yangu. Nilikuwa nikifanya usafi kwenye kanisa hili na huyu mtoto akiwa ni mchanga mgongoni kwangu. Nikumbuke Mungu, nikumbuke. Pale pale wakati anaendelea kulia, anatoa machozi, akasikia tu kijana mgongoni, karudi, anaanza tena kupumua. Mama akamshika kijana, machozi yanatoka. Akaangalia juu mbinguni, akasema hakika Mungu yupo.
Amina.
Majaribu yanapokuja yanapima uwezo wako wa kumwamini Mungu ukoje. Unapopita kwenye majaribu, acha kuwaeleza majaribu yako wanadamu, kimbilia umweleze Mungu. Mungu hatakuacha. Biblia inasema sitakuacha wala sitakupungukia. Wangapi wamenielewa? Nina imani kupitia somo la leo kuna kitu ambacho kimegusa maisha yako na unatoka ukiwa tofauti na vile ulivyoingia. Haleluya. Mwisho mwaka 2016 wakati flyover bado haijakamilika, tulikuwa na shida ya foreni sana hii barabara ya airport.
Nyerere Road.
Nilikuwa natoka posta, nimepanda haya magari ya kivukoni, tumefika maeneo ya airport, kuna mama mmoja mbele alijilemba, amepodoka, kapendeza vizuri. Ghafla yule mama sauti ilisikika nyuma, "Ah!" Ti! Akakata pumzi. Niko mbele, Mungu anasema rudi nyuma, kafanye maombi na yule mama kabla roho yake haijatoweka jumla. Nikaja nikasema nani ajitolee kiti huyu mama akae? Kila mmoja nikasema haina shida, nipeni nafasi, nataka niombe na huyu mama. Wenye simu walianza kurekodi, tumuone mtumishi wa Mungu aliyechemka. Basi nikafanya maelekezo kama Bwana alivyonielekeza, nikaweka mkono, kisha nikaiita roho ya yule mama iweze kurejea kwenye ule mwili haraka sana. Yule mama alitikisha vidole vya mguuni, kisha machozi yakaanza kutoka usoni, akarudi tena kwenye uhai wake. Kila mmoja, njoo kae hapa, njoo kae hapa, njoo kae hapa, njoo kae hapa. Ndugu yangu, hakuna kitu kigumu kama kupita kwenye majaribu. Maisha yako ya Ukristo yatakuwa matamu kama sukari kama uko tayari kupita kwenye majaribu. Na nakuombea Mungu akuimarishe, aimarishe misuli yako uweze kupambana na majaribu yaliyoko mbele yako, na kuhakikishia utashinda tena zaidi ya kushinda. Ndivyo Biblia inavyosema katika Warumi sura ya 8, tunashinda tena zaidi ya kushinda. Simama ulipokaa tuombe. Sijui unapita kwenye jaribu gani, lakini Bwana anasema niombe pamoja na wewe. Sijui kuna changamoto gani iko mbele yako, lakini nataka niombe pamoja na wewe. Haleluya. Mungu akupe nguvu ya kushinda majaribu, na pia huwapa nguvu wale wote wazimiao. Vijana watakimbia kwa miguu yao kisha watachoka, lakini wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kama tai. Haleluya. Mungu akaachilie nguvu za tai kwako. Mungu akupe nguvu ya kushinda majaribu. Mungu akupe nguvu na kuimarisha misuli yako ya imani. Lisiwepo jaribu likugaragaze, lisiwepo jaribu lisababishe utindikiwe na imani. Kila jaribu lililoko mbele yako, Mungu anao uwezo wa kukushika mkono na kulishinda. Yasiyowezekana na mwanadamu yanawezekana na Mungu. Yasiyowezekana na madaktari yanawezekana na Mungu. Nimeona wagonjwa ambao walitamkia hospitalini wana kansa, lakini kwa sababu ya kumkimbilia Mungu kansa ilitoweka. Hayo nimeyashuhudia kwa safari zangu za kwenda Muhimbili mara kwa mara, na si Muhimbili tu, sehemu nyingi nakokwenda, na naona Mungu anafanya miujiza.
Hakuna jaribu litakalozidi uwezo wa imani yako. Zidisha uwezo wa imani yako, uwe na uwezo wa kushinda majaribu. Haleluya. Nataka niombe na wewe. Weka mkono wako kifuani. Sema, Baba, nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Baada ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nilijisahau kwamba Ukristo sio mwepesi. Nilijisahau kwamba majaribu yako mbele kwa ajili yangu. Ninaomba Bwana, nipe nguvu za kushinda majaribu. Nimesikia neno lako. Jaribu yako mbele yangu makali kama moto, lakini Bwana naomba unishike mkono niyashinde, kwa sababu umesema majaribu yanabudi kuja, lakini yatupasa tuyashinde. Nisaidie Bwana wangu. Fatisha maelezo haya. Baba, ninaomba unipe utulivu wa ndani, niyakubali mambo yote ambayo yako nje ya uwezo wangu. Baba, nakuomba nipe ujasiri, niwe na uwezo wa kupambana na yale yote ambayo yako ndani ya uwezo wangu. Baba, nakuomba nipe hekima na busara, niwe na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, yasije yakaniletea majuto. Ninakushukuru Bwana. Inua mikono yako juu nikuombee. Baba, katika jina la thamani la Yesu Kristo aliye hai, uliweka neno lako kwa mtumishi wako Musa na neno likaponya taifa la Israeli. Umenipa nafasi hii ya kuzungumza na watu wako mahali hapa. Hili ni shamba la ushirika wa Safina, nami umenituma kama mpanzi kuja kupanda mbegu ya ufalme wa Mungu. Baba, ninaomba neno hili liguse na kubadilisha maisha yao. Yako majaribu wanapita mbalimbali ambayo hawezi wakamweleza mtu mwingine, lakini yamebaki kuwa ni mizigo mizito ndani ya mioyo yao. Vidonda vya moyo haviwezi kupona kwa ganzi, vinapona kwa msaada wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninazungumza na kila mlima ulioko mbele yako, sambamba na Marko 11 mstari wa 20 mpaka 22. Mkiwa na imani mtawaambia huu mlima ng'oka, nenda baharini, na huu mlima utang'oka. Nami ninazungumza na jaribu lililoko mbele yako lililosimama kama mlima, toka, toka kwa jina la Yesu, achia njia yake katika jina la Yesu Kristo. Ewe mlima, ewe jaribu la magonjwa, ewe jaribu la ndoa, ewe jaribu la uchumi, ewe jaribu la maneno, jaribu la kazini, jaribu la masengenyo, toka katika jina la Yesu. Mashambulizi ya majaribu yanayotuma kutoka kuzimu kwa ajili ya kushambulia maisha yako ili utindikiwe na imani, piga, piga, piga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mbingu ikafunguka ikawe wazi, malango yakafunguliwa yakawe wazi. Jaribu lililokuwa linakukosesha amani kazini halitakuwepo tena. Jaribu lililokuwa linakukosesha amani kwenye ndoa halitakuwepo tena. Jaribu lililokuwa linakukosesha amani kwenye huduma halitakuwepo tena katika jina la Yesu. Baba, achilia amani na furaha ndani ya mioyo yao, kwa sababu ulisema amani yangu ninawapa, si kama ulimwengu utoavyo. Achilia amani ya moyo ndani yao, achilia furaha ndani yao, achilia ushindi ndani yao, kwa sababu Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Achilia nguvu mpya ndani yao wanapotoka katika malango haya ya Sayuni, sambamba na Obadia 1:17. Katika mlima wa Sayuni patakuwa mahali pa makimbilio na watu watamiliki miliki zao. Wamekuja mlima Sayuni, mahali pa makimbilio. Kila jaribu lililokuwa mbele yao halitasimama tena. Kila Goliath aliyokuwa mbele yao, piga mara saba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Liwe ni jaribu la maradhi, jaribu la magonjwa ambalo linasumbua vichwa vya madaktari, linasumbua vichwa vya wanadamu, hawajui watafanyeje. Hilo jaribu linaondoka kwa mkono wa Bwana. Chochote kilicho kigumu kwa mwanadamu, kwa Mungu ni chepesi, na huo ugonjwa hautakutesa tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru, ninasema asante. Lihimidiwe jina lako takatifu. Katika jina la Yesu Kristo hai tumeomba, Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.